Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Asanteni sana. Bibi anasemaje? Anasemaje bibi? Mpe, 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 msikilize. Mpe cha kusemea. Bibi anasemaje?
Nataka watu, nataka yule aliyoninyang'anya nani zangu, fomu zangu, nina bahasha zangu.
Mama, hatujakunyang'anya, tumevibeba tukavisome. Sema tatizo lako ni nini?
Mimi tatizo langu mama, toka mwaka 70 na 60 na
Kimetokea nini? Sema kimilicho.
Mimi mkulima wa mikonge kule area 5 Kichangani.
Ehe. Wamekunyang'anya eneo lako?
Nimekata mingoba mpaka mama nimeumia mguu kama hivi.
Ndiyo, ndiyo,
Sasa mguu unanipa shida. Kila nikienda halmashauri ya mji hawanitekelezei vile ambapo wanavyosema mimi mwenyewe. Siku moja nimeenda wameniambia wewe mzee umekata mingoba ngapi? Sasa mama, mimi kwa kweli naomba mamangu unitetee mie. Naomba unitetee sana. Sio mimi niko peke yangu na wengine wamekufa. Tumekata mangoba tumeumia sana.
Sawa sawa. Sasa tumeshabeba karatasi zako hizo. Watu wangu watakwenda kukaa kuzipitia na kuniletea.
Sawa.
Alafu tutaona haki yako inapatikana wapi.
Sawa mama.
Na hakika jina lako liko kwenye hizo karatasi.
Ndio.
Na pakukupata umeandika kwenye hizo karatasi.
Mimi jina langu nakaa Kichangani.
Aya. Asante, asante mama. Asante mama. Ndugu zangu, nimekuja Morogoro kwa kazi maalumu ya mkutano utakaofanyika kesho wa kina mama wa Kikristo. Lakini nikasema nisimame niwasalimie. Hii bado sio ziara, nimesimama kuwasalimia. Nikipata muda kama ilivyoombwa nitakuja kwenye ziara ndani ya mkoa wote wa Morogoro. Lakini nizungumzie tu yale ambayo yamesemwa hapa. La kwanza ni la maji. Mkuu wa mkoa amesema vizuri kwamba kwa upande wa maji serikali inafanya jitihada. Tunajua kwamba upatikanaji wa maji ndani ya mji wa Morogoro ni nusu, nusu wanapata, nusu bado. Kwa hiyo tunafanya jitihada zote kuhakikisha tunatafuta vyanzo vizuri vya maji, tutoe maji ili tuweze kusambaza maji kwa wananchi. Na kama alivyosema, fedha zimeletwa, hatua zimeanza kuchukuliwa. Lakini jengine tunalofanya, tumeangalia, Wizara ya Maji imeangalia chanzo chenu cha maji ambayo ni bwawa la Mindu. Na tumeona kwamba kwenye bwawa lile tope zimezidi kuliko kiwango cha maji. Kwa hiyo tumetafuta fedha ya kwenda kusafisha bwawa ili maji yawe mengi zaidi kuliko tope, na maji yale yaweze kupigwa na kwenda kusafishwa na yaende kwa wananchi. Lakini pia tumegundua pia ndani ya Morogoro kutoka kwenye bwawa pale maji yakipigwa kuna mabomba kupasuka kutokana na pressure. Na pressure ile maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba maji huku mwisho yanakokuja hayajaungwa kwa wingi sana, pressure inakuwa kubwa, mabomba yanapasuka. Niwaombe ndugu zangu wa Morogoro, maji yapo si ya kutosha, nusu, lakini yatumike ili mabomba yale yanapopasuka. Ni rahisi kusema kwamba mabomba ni mabovu, lakini mabomba si mabovu, tatizo ni pressure ya maji inakuwa kubwa, kule mwisho yanakotumika yanatumika machache sana. Kwa Kwa hiyo niwaombe sana kwenye hilo. Lakini swala la pili ni swala lililozungumzwa hapa, ni swala la ardhi, kwamba karibuni hapa serikali tulifuta mashamba kule Kilosa, lakini niombe sana uongozi wa mkoa, yale mashamba yalofutwa yende yakagawiwe kikweli kweli kwa wananchi. Lakini si tu kwa wananchi, nataka kuwapa taarifa kwamba sasa hivi ndani ya nchi yetu tunapokea wawekezaji wengi katika sekta ya kilimo. Wanataka ardhi kubwa za kilimo. Sasa ukichukulia mashamba ambayo yamefutwa Kilosa, yangeweza kufaa kuwapa wawekezaji wakalima kwa kilimo kikubwa. Kwa hiyo kuwapa wananchi si tatizo, kwa sababu mwekezaji atakapokuja atazungumza na wananchi, labda waweze kumpisha kwa masharti watakayokubaliana na maeneo yale yatumike kwa kilimo kikubwa. Niombe sana, gaweni mashamba, lakini mengine bakisheni kwa ajili ya kilimo kikubwa cha uwekezaji. Swala jingine ambalo limezungumzwa hapa ni ili swala la wauza matunda, kwamba lile eneo ni la posta, lakini vile vile kuna watu wetu wanafanya biashara. Sasa mtuachie serikali tukatizame kazi ya posta kwenye hilo eneo na umuhimu wa wafanyabiashara wetu, tutapima na tutaleta maamuzi ya serikali. Jinsi tutakavyoona tutaleta maamuzi ya serikali. Kuhusu viwanda, ni kweli viwanda vingi vimefungwa na tunatakiwa kufufua viwanda. Lakini kuna viwanda vingine kwa vyovyote vile hata hizo mashine zilizoko huko ndani zimeshakufa. Na viwanda hivi wafufuaji huwa wanaangalia soko na tija itakayopatikana. Sasa Morogoro mkilima sana mazao au mbegu za mafuta, kiwanda cha mafuta Moproko kitafufuka. Lazima atatokea mwekezaji aseme nafufua kiwanda kwa sababu Morogoro kuna mbegu nyingi za mafuta. Lakini kama hakuna, kiwanda kitabaki hakina kazi. Kwa hiyo na viwanda vingine ni hivyo hivyo. Nalotaka kuwapa moyo ni kwamba lile eneo ambalo lilikuwa na mgogoro la Star City, kama kuna eneo kule, kama alivyosema mkuu wa mkoa, naomba pimeni eneo. Watu wengi, wawekezaji wengi wanakuja kuweka viwanda, industrial parks, zile kongano za viwanda. Kwa hiyo tukipata eneo jipya kubwa, yatakuwa maeneo mazuri kwa kongano za viwanda. Na tukihakikisha Morogoro kuna maeneo wawekezaji wapo wengi sana, tutawaleta waweke makongano ya viwanda, watu wetu waweze kupata ajira. Kwa niombe sana viongozi, pimeni maeneo na mtuambie kwa uhakika kwamba kuna maeneo ambayo tunaweza tukaweka kongani za viwanda. Jambo jingine ambalo nataka nilizungumze ni hospitali ya wilaya. Hamkuzungumza, lakini najua kuna tatizo la hospitali ya wilaya. Ilianza mwaka 2018, haijamalizika mpaka leo. Mpaka leo imefikia 75%. Niwaombe sana viongozi wa halmashauri au viongozi wa jiji kuweka mkazo kwenye hospitali ile ikamilike kabisa kabisa, ili tulete vifaa tiba, tulete watumishi na huduma zianze kutoka kama tulivyotarajia au kama tulivyokusudia kwenye hospitali ile. Tatizo jingine ni ubovu wa barabara hasa vijijini. Na sishangai kuto kulisikia kwa sababu hapa tuko mjini. Tulichosikia ni barabara ya pembezoni. Sasa la barabara ya pembezoni tunalichukua, tutalipeleka kwa sekta husika, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, waangalie jinsi watakavyoweza kufanya, kama kuna njia ya kuweza kupita au vyovyote vile, lakini tunalibeba, tutazungumza na sekta husika na wenyewe watatupa jawabu ambayo tutairudisha kwenu. Lakini barabara za vijijini hasa maeneo ya kutoka Bigwa kwenda Kisaka, naambiwa barabara ni mbovu mno. Lakini la faraja ni kwamba tunakwenda kuongeza uwezo wa TARURA kiufundi na kifedha ili waweze kushughulikia barabara hizi.
Lakini jengine niombe halmashauri ya Morogoro jiji, sijui jiji mji, manispaa ya Morogoro. Morogoro mna uwezo wa kukusanya fedha nyingi sana kuanzia vyanzo vyenu mbalimbali, masoko, maeneo ya biashara na maeneo mengine. Niombe sana kwamba TARURA ndio wanaoshughulika na barabara za vijijini, na kule ni vijijini, sio kwako manispaa. Lakini nadhani mnaweza mkaja na mpango ambao halmashauri zikachangia, TARURA zikachangia, na kwa pamoja tukajenga barabara zetu zile ambazo zimeharibika na hazipitiki, kwa sababu sheria imesema ni TARURA. Kwa manispaa mnajiacha kabisa kabisa kabisa. Niombe sana niseme kwamba bajeti iliyopita, waheshimiwa wabunge wako hapa, nadhani tumerekebisha hicho kifungu na kusema kwamba kwa halmashauri zenye uwezo washirikiane na TARURA ili tuweze kujenga haraka barabara zetu za vijijini. Kwa hiyo hilo jengine.